Karibu tena Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Wagonjwa 37 waliokuwa wameambukizwa virusi vya corona COVID-19 wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani baada ya vipimo vya mwisho kuthibitisha kwamba hawana maambukizi ya COVID-19. Hayo yamesemwa leo na Waziri Ummy Mwalimu wakati akipokea msaada wa sabuni na fedha kutoka kampuni ya Azania Group. Waziri Ummy amesema wagonjwa hao 37 ni kati ya wagonjwa 108 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona, lakini hivi sasa hawana dalili zozote za ugonjwa kama homa, mafua na kikohozi. Nikimnukuu, watu hawa 108 hawana dalili zozote za ugonjwa kama vile homa au mwili kuchoka, isipokuwa wapo katika vituo vya matibabu kusubiri vipimo vya mwisho ili kuthibitika kwamba hawana virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kutoka vituoni. Hivyo wamepona na wameruhusiwa kurejea nyumbani, amesema Waziri Ummy. Waziri Ummy amewataka watu waliopona ugonjwa huo kuzingatia maelezo ya wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi mapya ya COVID-19, kwani zipo tafiti zilizofanyika nchi mbalimbali ikiwemo China zinaonyesha kuwa watu wanaweza kupata maambukizi mapya kwa asilimia 14. Tunapenda kuwahimiza watu waliopona watoe elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 kwa jamii. Pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kutoa shukrani za dhati kwa watumishi wa afya kwa kuendelea kutoa huduma kwa watu wenye maambukizi ya COVID-19. Asanteni sana watumishi wa afya, amesema waziri. Waziri pia ametoa wito kwa watumishi wa afya kuendelea kutoa huduma za afya kwa watu wote wanaohitaji huduma za matibabu wakiwemo wenye dalili za ugonjwa wa korona. Nikimnukuu, tumeona kumeanza tabia ambayo ni kinyume na taratibu za afya. Hatutakiwi kuwakataa wagonjwa wenye dalili za maambukizi ya virusi vya korona. Nasisitiza kwamba watumishi wa afya na wakumbusha kutekeleza wajibu wao kwa kuzingatia mwongozo wa taifa kudhibiti maambukizi.
Jumla ya wagonjwa watu ambao wamepata maambukizi ni 284. Na katika watu 284 tuliweza kupata bahati mbaya vifo 10, na kwenye vifo 10 tukabakiwa na wagonjwa 274. Na kwenye wagonjwa 274 wagonjwa 11 tuliwashawatolea taarifa kwamba wamepona. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tukitoa hawa wagonjwa 11 ambao tuliwaruhusu na vifo 10, tunabakiwa na watu 263. Sasa ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rais, katika watu 263, watu 108 hawana ugonjwa wowote, hawana homa, hawana kifua, hawana kikohozi, hawana chochote. Ila tuliwazuia kwenye vituo ili kusubiri majibu, vipimo vya mwisho kuthibitisha kama hawana maambukizi kabla ya kuwaruhusu kwenda nyumbani. Kwa hiyo leo hii tumeruhusu watu 37. Habari njema, leo tumeruhusu watu 37 wameenda nyumbani na vipimo vyao vimeonyesha hawana maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, tusiwanyanyapae. Ni wenzetu, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu. Na wengine vipimo vyao vinasubiri ndani ya siku 2-3. Hawa watu 108 wote tutawaruhusu kurudi majumbani. Lakini nitoe angalizo, hata kama umepona korona unaweza ukapata tena maambukizi. Kwa hiyo niwaombe wajikinge. Tumewapa elimu ya kujikinga na kujilinda, lakini pia wakatoe taarifa na elimu zaidi kwa familia zao na jamii zao.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.